Ndugu zangu, kuwepo kwa kituo hiki ambacho kimezinduliwa leo ni kielelezo kimojawapo cha kazi nzuri inayoendelea kufanywa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika nyanja mbalimbali. Kama ilivyoelezwa katika hotuba za wenzangu walionitangulia, waziri, katibu mkuu, kituo hiki kimejengwa kwa ushirikiano kati ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na Samia Foundation na Foundation for Human Initiatives ya Umoja wa Falme za Kiarabu. Jambo hili limenifurahisha sana na limenipa faraja moyoni. Ushirikiano na ubia wa aina hii ni njia mojawapo nzuri ya kuongeza kasi ya kuleta maendeleo. Yeyote anayeona kuchangia zaidi ya kile kinachofanywa na serikali achangie. Samia Foundation imeonyesha njia, Al-Farasi Foundation imeonyesha njia, NBC imeonyesha njia. Kwa mchango wao wakikusanya nguvu na za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, ndio tumepata matokeo kama haya. Napenda kutumia nafasi hii kutoa pongezi maalum kwa wadau wetu hawa walioshirikiana na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Na waomba muendelee kukisaidia kituo hiki mpaka kifikie ubora ule ambao Rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan anakusudia kukiona kimefikia hichi kituo.
Mheshimiwa mgeni rasmi, tuna azma ya kujenga health center 52 Unguja na Pemba, mfano ni huu hapa. Tuna azma ya kuimarisha primary health sector, afya ya msingi. Afya ya msingi itaimarika kwa kuwa na community health workers wenye ujuzi na ari ya kufanya kazi. Tutakuwa na wafanyakazi 3,000, tutakuwa na vituo vya afya vya dispensary 95 na hivi vitakuwa 52. Kitu muhimu ni quality, quality, quality.
Mradi huu wa kituo cha afya Kizimkazi ni mfano wa kielelezo cha mashirikiano baina ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Samia Foundation na wadau wa huduma za afya wa ndani na nje ya nchi ikiwemo taasisi ya Humanitarian Initiative ya UAE, Al-Falah Foundation na benki ya NBC na wengineo. Mkandarasi wa ujenzi huu ni kampuni ya Quality au Quality Building Contractor, yani QBC, na mradi huu umegharimu jumla ya shilingi milioni 8.6 fedha za Kitanzania, na kazi ya ujenzi imekamilika ndani ya kipindi cha mwaka mmoja kutoka Agosti mwaka 2023 na kukamilika Agosti mwaka 2024. Mheshimiwa mgeni rasmi, kituo hiki cha afya kitakuwa msaada mkubwa kwa wananchi wa shehia za Kibuteni, Kizimkazi Mkunguni na Kizimkazi Dimbani pamoja na shehia za jirani ikiwemo Muyuni. Kwa ujumla, kituo hichi kina uwezo wa kuhudumia zaidi ya wananchi 13,000 wa maeneo hayo ya karibu. Mheshimiwa mgeni rasmi, huduma zitakazotolewa katika kituo hichi kama ifuatavyo: huduma za jumla za matibabu na idara ya wagonjwa wa nje, yani OPD, huduma za wagonjwa wa ndani, huduma za uzazi za kujifungua na chumba cha upasuaji cha wazazi yani theater, huduma za afya ya uzazi mama na mtoto, usimamizi shirikishi za huduma za dharura na upasuaji muhimu, huduma za kuzuia na kudhibiti maambukizi, Huduma za dialysis, huduma za radiolojia na picha za matibabu, huduma za msingi za masikio, pua na koo, huduma za msingi za afya ya akili, huduma za maabara, huduma za dawa na huduma za msingi za matunzo ya macho. Mheshimiwa mgeni rasmi, kipaumbele cha Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kupitia Wizara ya Afya ni kuimarisha huduma za afya ya msingi na kuhakikisha uwepo wa miundombinu ya kisasa, vifaa na wafanyakazi ili kutoa huduma bora zitakazowafikia wananchi kiurahisi na kwa wakati.